Ni mahafali ya 21 ya Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, ambapo Rais mstaafu wa awamu ya sita wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Dr. Ally Mohamed Shein ameongoza ujumbe wa chuo hicho kuwatunuku wahitimu wa astashahada, stashahada na shahada vyeti mbalimbali katika fani zao.
Vijana wengi wanapomaliza vyuo huvutiwa sana wakafanya kazi, na ndio matokeo ya taaluma, ingawa sio umuhimu. Taaluma unaoipata haina maana uajiriwe ufanye kazi. Taaluma unaoipata inakupanua mawazo yako, uwezo wako, upeo wako wa baadaye kujitegemea. Ukipata kazi serikalini sawa, ukipata kazi kwenye kampuni sawa, ukijiajiri wenyewe ndio uzuri zaidi. Kwa hivyo mnayo nafasi kubwa ndugu zangu wote, kujiajiri wenyewe, kuandaa miradi. Taaluma mmepata ya kutosha, hamna sababu ya kukaa kulalamika, au mimi sijapata kazi serikalini, sikupewa hiki, sikupewa. Uwezo mliopewa taaluma ni mkubwa, msikubali kushindwa. Kushindwa ni jambo ambalo la mwisho katika maisha ya mwanadamu. Lazima tujaribu tena na tena na tena, hatimaye tutafanikiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la chuo hicho cha Mzumbe Profesa Saida Othman anazungumzia changamoto iliyopo katika suala la mageuzi ya teknolojia na nadharia ya tabia ya nchi.
Ziko rasilimali ambazo tunazitumia kwa pamoja, shared resources, kama maji na umeme na nishati mbalimbali ambazo ni za taifa. Kwa hiyo unapotunza rasilimali hizi, unapozitunza rasilimali hizi unakuwa umeisaidia taifa kuto kupata hasara.
Naye Profesa William Mwegoha ametoa rai kwa wanajumuiya wa Chuo Kikuu cha Mzumbe na wazazi kuendelea kuona umuhimu wa kuwasomesha watoto wa kike ili kuwezesha jamii kutambua usawa katika kuwasomesha watoto wa kike na wa kiume.
Tayari tumefikia nusu kwa nusu ya idadi ya wahitimu wa kike na wa kiume wanaohitimu elimu ya juu katika chuo chetu. Lengo letu ni kuendelea kuhamasisha wazazi, walezi na jumuiya yote ya Watanzania kuendelea kuona umuhimu wa kuwasomesha na kuwapa fursa elimu watoto wa kike.
Chuo Kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya ni moja ya chuo kilichowezesha mageuzi makubwa ya kiuchumi katika mkoa wa Mbeya, ambapo wengi wa wahitimu katika chuo hiki wanabaki hapa Mbeya ili kuendeleza kazi mbalimbali za kukuza uchumi. Ahadi Mtweve, ZBC, Mbeya.